It's another beautiful day. Of course leo tuko na H BABA Koyomba Geke. Inakuwaje mzee?
Alhamdulillah, alhamdulillah, namshukuru Mwenyezi Mungu.
Kama kawa. Shwari kabisa, harakati zinaenda.
Yaani mimi kwangu nasema alhamdulillah, namshukuru Mungu kwa sababu ukiamka salama ni jambo la kumshukuru Mungu.
Moja kati ya watu ambao unatibua sana kwenye mitandao ya kijamii. Na wewe ni moja kati ya watu ambao unaongea unajiamini sana. Watu wanashindoga kujua huo uko kujiamini kwako huo kunatokana na nini.
Si kweli. Mimi ni kati ya makaka ambao wanaheshimika kwenye tasnia ya Bongo Flava. Kwa hiyo unapokuwa kaka, sio maana ya kaka ni kukaa kimya, au maana ya kaka kuona sanaa inadidimia na ukaamua kukaa kimya, unakuwa sio kaka. Kaka maana kwamba ni kumwambia kijana anayekosea ambaye kakukuta kwenye game. Hata mimi na mabrother ambao wamenitangulia kwenye game na waheshimu pia, huwa naomba ushauri na wapigia mpaka simu wananishauri. Kwa hiyo na mimi hao wadogo zangu wanapokosea nakuwa nawaambia hapa umekosea, kwa sababu hakuna sehemu ya kukaa kushauriana, kusema wasanii wanakutana sehemu sababu ya kushauriana, hilo alipo.
Watu huwa wanajiuliza H BABA ni nani kwa Konde Gang kabisa. Ni msanii wa Konde Gang ama ni nani wa Konde Gang?
Kumbe watu wanajiuliza.
Manake wewe ni moja ya watu ambao wanaongea vitu sana vya HARMONIZE na Konde Gang kwa ujumla. Hatujawahi kuona umesign deal la wewe kuwa member wa Konde Gang, kuwa msanii wa Konde Gang ama na vitu vya namna hiyo. Lakini huwa tunaona uko kwenye familia ya Konde Gang. Sasa wewe ni msanii, watu wanatamani kufahamu H BABA ni nani kwa Konde Gang?
Oh, unajua kuna kusaini na kusainiwa. Yaani kuna watu wamesainiwa ovyo tu. Hizo sehemu zingine wanajitapa, mimi nimesainiwa sehemu. Kusainiwa, yani kusainiwa sio issue kubwa sana kwenye maisha. Kuna kitu kinaitwa heshima. Unatakiwa ujiheshimu na uheshimu watu ulionao waliokuzunguka. Kwa kama mimi nipo na Konde Boy Jeshi, ni mimi na yeye tunaheshimiana. Kwa hilo jambo kwetu, mimi siwezi nikakwambia eti mimi ndio msemaji wa Konde Gang. Hapana, mimi ni msanii na ni mwanamuziki, lakini nakuwa nazungumza yale ambayo nayaona mbele yangu ambayo ni udhaifu wa wasanii ama watu ambao wanadanganya jamii. Unajua hakuna kitu kibaya kama kudanganya mashabiki. Kwa hiyo unapoona msanii anadanganya mashabiki inakuwa si vyema zaidi, sababu hili game kuna watu wamehangaika na hili game miaka mingi, watu washatembea kwa mguu, watu washasota na hili game, watu washatukanwa sana. Leo imekuwa ni ajira. Sasa inapokuwa ajira, basi mheshimu ajira, sababu hii ajira sio ya mtu mmoja. Hii ni ajira ya watu wengi. Kitu chochote ambacho kinaitwa ajira ya watu wengi ina kwamba inatakiwa iheshimike. Usifanye kama ajira yako unaweza kuiendesha wewe tu unavyotaka. Kwa ni kosa. Kwa hiyo mtu anapokosea mimi namwambia, wasiseme tu kwa sababu labda H yuko kwa Konde Gang au vipi, mimi niko kwa Konde Gang ndio maana mmeona tangoma tumetoa, mimi nimeshirikishwa, lakini si kwamba naingilia mambo ambayo yanahusu Konde Gang kabisa, eti mimi sio nikaingilia. Mimi si mhusika wa kuingilia mambo ya Konde Gang. Mimi ni mwanafamilia na Konde Gang sio team, Konde Gang ni family, ile ni familia. Yeah.
Tarehe 5 mwezi wa 11 mwaka huu 2021, kama posti ya HARMONIZE inavyosema, ni High School album yake ndio inatoka. Kutaja tarehe rasmi inaonyesha kuwa yuko mbioni sasa na maandalizi ambayo yameshaandaliwa kuitoa albamu yake. Before tumemwona Alikiba katoa Only One King, DiIAMOND pia naye alisema mwaka huu pia anatoa albamu yake, though hatujui ni lini, lakini HARMONIZE tayari kaishatutajia siku ambayo High School itakuwa tayari imetoka ama ndo siku ambayo itakayokuwa inatoka. Tuzungumzie kwa ufupi kwanza album ya HARMONIZE kwa sababu wewe ni familia yake. Inaweza ikawa umeshaisikiliza tayari na ngoma ambazo zilizopo mule unazifahamu tayari. Tuelezee kwa ufupi kwanza kutangaza tarehe rasmi na album yenyewe ikoje.
Hilo ni jambo ambalo linamhusu yeye mwenyewe Konde Boy Jeshi. Kwa hiyo akiwepo mtamuuliza yeye, kwa sababu hilo ni swala ambalo yeye ndio linamhusu. Unajua mtu anapozungumzia albamu yake ni kwamba kazungumzia yeye kuhusu albamu yake. Mimi ninachojua albamu yake ni album bora na itakuja kushangaza watu wengi, kwa sababu kama Afro East hakuna mtu aliyeweza kusogeza mbele kusema kwamba baada ya wimbo natafuta namba 4.
Mtu alikuwa anasikiliza albamu nzima mwanzo mpaka mwisho. Kwa hiyo mimi naamini kwa uwezo wa HARMONIZE, mimi naamini kabisa wasanii wengi wajipange, kwa sababu najua kila mtu na kipaji chake na kila mtu Allah pekee ndiye anamjalia kitu ambacho wengine hawana. Kwa hiyo kwa sasa hivi mimi nadhani ni muda wake, wamwache na wamuheshimu pia, kwa sababu kila kitu kina muda wake.
Nimepitia kwenye page yako ya Instagram na tukawa tunapiga story pale kuhusiana na hizi posti zako ambazo sasa hivi umeziposti. Nataka kuamini hizi posti za show kwa sababu sasa hivi kinachoendelea kwenye mitandao ya kijamii ni kuhusiana na show za HARMONIZE, show za Alikiba, I mean show za DiIAMOND. Hapa nikianza hapa kuna post ambayo umeiposti hii inaonyesha DiIAMOND alikuwa ana perform, ukaandika pole sana official Baba Levo ulimtaga hapa anayekuchanganya eti Marekani DiIAMOND kwamba alijaza na vitu vya namna hiyo. Alafu pia hapa nimeona umemtaja huyu jamaa anafahamika kwa jina la DJ Storm 6 ambaye pia ni moja kati ya watu ambao inaonekana ni mapromota wa hizi show ambazo DiIAMOND ameenda kuzifanya. Though sisi tunafahamu DMK ndio promoter wa show za DiIAMOND. Hapa kuna vitu viwili tofauti ambavyo naviona na nilitamani uvitolee ufafanuzi kidogo kwa sababu wewe ndo umeposti hii post.
Hasa hapo wewe unataka nikueleweshe kitu gani?
Kuhusiana kwanza na huyu DJ Storms. Hapa ulivyoposti inaonyesha kwamba huyu jamaa ndio promoter, na hapa nimeona kuna posti nyingine ambayo umeiposti, umesema kimeumana huko mjini Amerika. Huyu ndio promoter mkubwa Marekani, anaitwa DJ Storms, umemtaja.
Sasa unatakiwa usome, yani kabla hujanioji unatakiwa uvisome vyote afu uanze kunioji. Kwa sababu yani sio usome hapa, yani wewe si ni mwanahabari, wewe unatakiwa habari uijue kabla.
Okay, ngoja
Sasa unapozungumza mtu bila wewe kumjua ni kosa, kwa sababu unapozungumzia DJ Storm, DJ Storm ni promoter mkubwa sana Marekani. Sasa wewe unapozungumzia ni kama vile ni mtu wa kawaida tu ambaye yani unaweza kumlinganisha yeye na DMK vile, yani unavyoliangalia. Kwa hiyo lazima usome, uingie kwenye page ya mtu, muangalie huyo mtu kwanza. Kwanza sio Mtanzania, ni Marekani. Sherewa. Kwa hiyo lazima wewe ujue story na nini. Haya mambo ya kupost hivi sio kwamba mimi sina habari muda mrefu, habari ninazo muda mrefu sana. Show ya kwanza ndugu yenu alichemka, show ya pili alichemka, show ya tatu alichemka, lakini tukawa nasema uzalendo kidogo, acha tuachane hivi vitu. Lakini nyinyi ndio mnamfuataga Mama Levo. Mkimfuata Mama Levo, Mama Levo ndio anayeanzisha kupost hivi vitu. Yeye ndiye aliposti kwamba HARMONIZE hajajaza, akawaaminisha Watanzania uongo ambao mpaka leo watu wakaamini HARMONIZE show za Marekani hajafanya lolote.
kwamba anapiga show kwenye korido.
Mimi sitaki kujua kwa sababu hata bosi wake mwenyewe.